Yes, I'm King Genius. Habari zenu wa Tanzania, habari zenu ndugu zangu, habari zenu wote. I'm King Genius, mfalme wa dawa. Alhamdulillah. E bana, leo nina habari njema kwa jamii, kwa sababu unapohudumia jamii kuhusu tiba, lazima uhudumie jamii hata masuala mengine ambayo yako ndani ya uwezo wako. Okay, anyway, ninataka vituo 10. Vituo 10 vya watoto yatima vyenye mahitaji. Niambieni, njooni kwangu. Niambieni mahitaji yenu, mnataka nini na nini na nini mnunuliwe kwa ajili ya hao watoto. Uongozi wa vituo yatima. Usinijie na kamera, usinijie na mwandishi kwamba nimetoa msaada, waje waandishi nionekane msaada. Msaada ni siri. Sisi tunafanya mengi, hata ikuja hapa tunafanya makosa, ila tunawavumbua hata walioko mbali wapate, sio wapate wale wale kila siku. Wewe una kituo chako unahitaji, njoo, hela ipo nyingi. Unahitaji gani? Niletee, nilione ni kweli, nitatuma vijana wangu ni kweli wawasaidie. Mimi mwenyewe nishasaidiwa, kwa hiyo kusaidia ndugu zangu ambao hawana baba wala mama ni jambo la swawabu kwa Mwenyezi Mungu. Mimi mwenyewe nishasaidiwa. Mimi mwenyewe nimetoka maisha magumu, najua maisha. Kwa hiyo wewe una kituo chako yatima, lete. Wewe andika. Bana, tuna uhaba wa hichi na hichi na hichi, liko ndani ya uwezo wangu mimi nakufanyia kama upepo. Alhamdulillah, hela ipo. Wewe lete. Sawa, ila usinijie na kamera. Wala hata wale ndugu zangu wanaotoaga misaada wanachukua mawandishi, si mikamera. Jamani, Mo ashatoa msaada akaita kamera. Bakhresa anatoaga msaada anaita kamera. Ulimbukeni wa umaskini, usiwaaminishe watu wewe unatoa sana. Ukitoa watu wenyewe watasema. Toa iwe siri yako. Ndio maana hata sadaka zinakuaga siri yako. Ukiona umetoa ukaita waandishi, jamii jua umetoa, hakuna ulichofanya. Ni sawa sawa umeenda kucheza. Sasa useme umefunga, alafu sheria za kufunga uzifanyii kazi. Kwa hiyo ndio hivyo, in short, wewe una kituo cha watoto yatima, njoo niambie mahitaji yako muhimu kwako, kumekosa nini? Njoo, nitatuma timu yangu, kitu hicho kina uhitaji, mimi nitakusaidia. Kama hizi hela tunatafuta tunapata, alhamdulillah, tugawane na watu wenye uhitaji maalum kama ndugu zetu watoto yatima. Sawa? Sisi tunafanya mengi, misaada naitoa sana, ila makamera kamera usije nayo, usije nayo. Kutoa inatoka moyoni, sio kuwaonyesha watu. Usije na makamera, tutaelewana. We njoo tu kama kiongozi wa kituo, msimamizi wa kituo yatima, njoo niambie bana, tuna upungufu 1 2 3, tutasaidiana. Maisha ndo haya haya, sawa, na tunatafuta ili tusaidiane. Karibuni sana.